Kuwa na gari kabisa special kwa ajili ya kubeba mawaziri mafisadi ambao wananipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Mimi nitatembea mguu kwa mguu. Eti nafika Tabora pale unanidanganya. Asilimia kubwa maji wamepata wana Tabora au wana Dodoma. We unaniambia mimi ni lazima nikupeleke kwenye bwawa la mamba tu. Watakaosalimika ni wake zako tu, kwa sababu wale watoto. Sababu wewe unafisadi fedha za watu, baadaye unaniongopea, unakuja kukaa kwenye jukwaa langu mimi. Yaani unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani na mimi nionekane nipo kwenye kundi lako. Wanasifiana huko. Tumemtua mama, tumemtua ndoo kichwani. Na anajua kuongea huyo waziri wa maji. Hey. Maji kote huko yanatoka, mabomba yanatoka wapi? Vilio kila kukicha. Na ndio maana nimewaambia ndugu zangu, serikali yangu nitakachokifanya, nitaanzisha shirika ambalo lenyewe litakuwa kazi yake ni kuchimba visima vya maji, ambapo kama maziwa yako mbali, vyanzo vya maji viko mbali. Ni lazima niweke shirika lingine la maji ambalo lenye kazi yake ni kutembea kuchimba kwenye vijiji visima vya maji. Dodoma safi. Dodoma safi eh? Jambo lingine nataka niwaambieni. Nchi yetu nimeona Waislamu wanafanya makongamano ya amani. Wakristo wanafanya makongamano ya amani katika taifa letu. Mimi sioni kama kuna vurugu. Mimi sioni. Kuna vurugu gani? Kuna vurugu nchi yetu? Kila siku makongamano, mnawafundisha nini hivi vizazi? Hakuna namna nyingine ya kuongea na hawa wananchi. Makongamano ya amani, makongamano ya amani, makongamano ya amani. Wakati Waislamu wanafanya makongamano ya amani, Wakristo wakati wanafanya makongamano ya amani, wanaiacha taasisi nyingine ndio wavunjifu wa amani.